Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hello mtazamaji wa KASACO Media, jina langu ni Emily Mwaipopo aka Wife Material. Niko na rais wa Mbagala anaitwa Mama Shea. Tumemwalika leo KASACO Media tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Yawezekana umewahi kukutana naye TikTok. Moja kwa moja hujawahi kufahamu vitu vingi sana kuhusiana na yeye. Habari yako Mama Shea?
Namshukuru Mungu. Je, wewe?
Niko sawa. Tunajua unaitwa Mama Shea, jina lako la kuzaliwa unaitwa nani?
Naitwa Sauda Debe.
Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa, yani mamangu akipata mimba yake Mtoni kwa Azizi Ali.
Kwa Azizi Ali. Umezaliwa kwa Azizi Ali.
Babangu akaja akanunua kiwanja Mbagala Kingugi, Mbagala Kiburugwa. Akajenga hapo, ndipo nilipokuwa hapo. Ila nimezaliwa Mtoni kwa Azizi Ali. Kunaitwa Mwembe Kiuno.
Mwembe Kiuno.
Ni Mwembe Kiuno. Alafu babangu akaja akauza Mtoni, akaja Mbagala. Lakini mimi ni mdogo, ila tu historia ninayo. Kwa hapa ni Mbagala Kiburugwa, wanaita Mbagala Kiburugwa kwa Yamba. Ndipo nilipokulia mpaka naolewa pale niko Kingugi.
Kwa baba na mama wako hapa hapa?
Baba na mama wote wameshafariki.
Na wewe una watoto wangapi?
Na watoto 7. Wanangu Hussein Hasani, Sefu Ahmed, Shia Mariamu Atibu. 7.
Una miaka mingapi Mama Shea?
Na miaka hadi sasa hivi 40.
Watoto wako wamesoma?
Watoto wangu namshukuru Mungu wote wanasoma. Wote wamesoma, ndio hao wananisaidia hadi sasa hivi kunini nini hivi vitu vya mtandaoni.
Sawa sawa. Mume wako yuko wapi?
Mume wangu yuko Newala analima korosho.
Na wewe ni kabila gani?
Mimi hapa Mwela.
Mwela.
Twakilwa.
Wewe umesoma Mama Shea?
Mimi sijasoma kwa kweli. Nilikuwa nilipelekwa shule na babangu. Shule ilikuwa inaitwa nani? Ni Wireless. Sio wireless bwana wewe. Sokoine ilikuwa enzi hizo Mtoni, Sokoine. Unashuka Mtongani unakuja huku. Ila sasa hivi imebadilishwa jina. Nilisoma mwisho darasa la 3. Yaani la 3, kwambia la 3 nikaacha shule. Nikaona haina maana. Babangu akinipa nauli, hiyo hela naishia Kizuiani nakula ubuyu, karanga, jioni narudi. Daftari zangu zilikuwa toka kizifungua hazifunguki. Zilijikunja, unajua ile daftari ambayo haifunguliwi.
Za masikio.
Sifanyi mtihani, sifanyi chochote. Yaani mimi naingia darasani kabla ya kutoka nikaenda mapumziko kiatu. Kwa kawa darasani siitwi jina, sifanyi chochote. Basi nikaacha shule, ikawa sijui kusoma, sijui chochote. Mpaka ninavyoongea sasa hivi hapa. Kuandika yenyewe vizuri sijui tu kuandika. Hata mtu akiniambia saini namwambia nisainie. Na kusoma ndo napapasia, jina langu ndo naweza. Lakini kama jina likiendelea na kwa siwezi kusoma, namwambia Shea ndo ananisomea. Kuongea tu ndo naweza.
Sasa unajuaje mtu fulani kakupigia simu?
Namuita Shea au hata mtu wowote nampa kama 1000 au 2000 ananiangalizia.
Kweli?
Hadi kurusha video hizi zote sijarusha hata moja. Mimi najua kupokea na kupiga tu basi.
Sasa kwa maisha unaendeshaje ukiwa na mtoto na baba yuko kwenye kulima korosho?
Hivyo hivyo nikibaruza kama hivi nyinyi mmeniita hapa mkinipa 5000, 10,000, maisha yanaendelea na yeye kule unajua maisha ya kijijini. Na inakuwa saa nyingine bado mavuno. Ila atachopata natuma hivyo hivyo, maisha yanaendelea. Tunasongesha maisha hivyo hivyo.
Sasa kwa hiyo Mama Shea, kwa nini unajiita wa rais wa Mbeya Mbagala?
Mwambia. Nimejiita hivyo kwa sababu unajua mtu ni mbea afu hajijui kama yeye mbea. Ushaelewa tayari? Yaani katika sehemu ambayo mazingira nayoishi umbea upo, lakini mtu anakuambia yeye sio mbea. Yaani mbea anaonekana mimi. Kwa maana hata sasa hivi yani kwenda ile sehemu za watu, majumba ya watu nimepunguza, nilijigundua kama mimi ndo naonekana mbea.
Kwa sababu gani ukienda kwenye nyumba za watu?
Likitokea neno ananiambia Mama Shea huyo. Kwani nimechoka kusingiziwa. Kitu hata kama sijafanya mimi naambiwa mimi tu.
Kwa hiyo kichaguo ukaona sema tu bora.
Ndio basi, lakini nashukuru amenipa jina. Ndio mimi nikajitunga naitwa Rais wa Mbeya. Mbeya mimi wote ni wa Mbeya. Kumbe ni mivumo ambayo nataka kuendelea nipate riziki.
Upate riziki.
Nyota si nimeanza kuonekana Mbeya.
Kwanza kuonekana Mbeya.
Na kweli atafanya mtu kitu lakini nanikuta mimi wananipiga, wananisukuma. Ndio basi nikasema basi nijueni kama mimi Rais wa Mbeya. Kwa maana kama mimi nikifika sehemu msiongelee kitu.
Kabisa rais wa yenu.
Si Mbeya. Kwa maana kweli mimi nikifika sehemu kama kuna asili mtu anamfinya mwenzie. Haongei mpaka nikiondoka ndo anaongea. Basi ndo mpaka ninavyokuambia leo nimejitunga mwenyewe.
Kwa hiyo kusema ulipojitunga sasa wamenyamaza.
Wamechoka tena basi. Si tayari jina langu lishakuwa Rais wa Mbeya. Yani naitwa Rais wa Mbeya au msemaji mkuu wa Ukraine na Urusi.
Kwa sababu ya mambo hayo.
Hiyo Ukraine na Urusi kulikuwa na makundi mawili. Kulikuwa na kundi moja tukagombana, tukapigana kabisa. Makundi yakagawanyika. Kwa huku mimi ndo mimi lakini natunga. Wale wengine hatuongei nao lakini kawatunga jina. Nyie Ukraine sio Urusi. Yaani sisi hapa, mimi hapa Ukraine. Maana Ukraine ni wakali sana.
Wakali sana.
Urusi wale wenzetu. Walinuna nuna hadi sasa hivi wanajiita wenyewe.
Mimi wa Urusi, yani mtu akiuliza wapi wewe, mimi wa Urusi. Nikasema mmekubali haya majina. Na kwa nini watu tunajiita hivyo? Kwa sababu hatuelewani hiyo sehemu. Tunapigana, tunakungutana.
Huko Mbagala.
Hivi mwenyewe alinichanja hadi nyembe, si unaona? Nilijikanyaga Nikapigwa nyembe. Serious hiyo. Mimi ndo nimetunga Ukraine Urusi. Mimi sasa sitaki, mimi Ukraine nikienda Urusi namalizwa.
Kumalizwa.
Na sisi mwenzetu akijikanyaga, akija nchi yetu kajikanyaga.
Akienda kajikanyaga.
Kwa mimi hapo unavyoniona mimi kuna sehemu siendi, maeneo hayo hayo. Sikanyagi. Yaani sio hata nikwambieje. Urusi na Ukraine ipo ipo.
Ipo.
Kwa nini wale wanafanya hivyo? Yaani mapigano ya kule ndo na sisi.
Hivyo hivyo.
Ila nchi yetu si ni moja. Si ndo nchi moja Tanzania. Ila kutokana sisi hatuelewani ndo mimi nimetunga.
Lakini
Mimi sinaonaga mle kwenye TV. Mimi nikatunga.
unafuatilia.
Nikikwambia tunachogombania hakuna. Ila tu tulikuwa ni kundi moja, yani mashoga.
Mashoga.
Tulikuwa kama 50. Nikikwambia 50 ushaelewa.
Ashaelewa.
Jambo letu moja, tukifanya shughuli sare moja, tunatunzana, tunakula keki, yani ni wamoja. Basi ikatokea neno limetoka neno huku limeletwa huku. Yaani mtu kafanya umbea kauchukua huku, kaita kwa mtu mwingine. Basi ndo akakatisha mstari pale.
Katikati.
Tukagombana, tunapigana, kupelekana mapolisi, serikali ya mtaa. Lakini sasa kutokana na mimi nilivyochanjwa nyembe ndio likaa kama fundisho. Maana mimi nilienda hadi mahakamani, nikashinda kesi. Alafu nusu kidogo nife.
Kwa sababu kuchanja nyembe.
Nyembe hii nimeshona nyuzi 40. Nyuzi 40 na iliingia ndani, yani urefu mkubwa.
Mwanaume anauma.
Nyembe iliingia, sasa ilizama nyembe. Kwa mimi tukapelekana mahakamani, nikaja mimi nikashinda. Lakini ilianzia mambo kwenye mashughuli. Hapa nimechanjwa mimi ukumbini.
Kwenye zile shughuli za usiku zile.
Na makeup nayo na wigi nilivaa hadi wigi limekatika, maana nikapigwa na nyembe ya kichwa. Hadi wigi likapasuka likachanika. Kwenye shughuli.
Watu wa Urusi hapo.
Watu wa Urusi. Chadi umeelewa?
Nimeshaelewa hapo, nimeshaelewa.
Tulipotoka hapo mimi nikasema maisha haya sijui hadi lini maisha haya kama Ukraine na Urusi. Mimi naongea. Kuna mwenzangu akasema ni kweli. Hata tukiangalia kwenye TV Ukraine na Urusi hawaelewani, basi ndo kama sisi. Basi ndo basi hadi sasa hivi Ukraine hata ukija ukiuliza Ukraine ni wapi watu watakuelekeza.
Urusi ni wapi?
Urusi kwengine, Ukraine utanipata mimi na wenzangu. Urusi wenzetu.
Lakini hamuingiliani kwenye urusi.
Ndio nimekwambia hapa sasa, ukijikanyaga kazi unayo.
Vita imekuwa vita.
Ndio, yani limetulia tu. Lakini kama utajikanyaga kwenda kwa wenzio kucharuka, haurudi salama. Kwa mimi unavyoniona hapa, kama nikienda Urusi, hata wenzangu wananiambia umeataka. Uliendea nini kule? Na wakule na kijikanyaga na bwana wenzie, umeataka.
Umeenda kufanya kota msalimiani mkikutana.
Uliendea nini kule? Jamani, sio tusalimiane, tuzikane. Hatuzikani kabisa, sio kusalimiana tu. Maana mambo ni makubwa.
Ni hatari.
Mimi mpaka nimechanjwa nyuzi 40, mimi nataka nikuchekee tena wewe nini?
Ni kweli. Urusi huko sasa.
Mimi bado kidogo nini wanikate mshipa shingo ilikuwa. Daktari kanambia mshipa shingo, kana mshipa damu mkubwa. Kwa maana ule pale ungekatika mimi nisingepona. Nisingefika hata za KM hospitali. Leo mimi nakuchekea nini? Siwezi kucheka.
Mashea, umeanza kumiliki simu smartphone lini? Simu kubwa hii?
Yangu mimi Samsung. Kwani smartphone hiyo? Samsung. Nimemiliki na miezi kama mitatu tu. Sija kushika simu na yote kwanza tangu watu wa mkopo ndio mimi naanza kushika simu.
Hujawahi kushika simu kabisa.
Tangu nizaliwa kwa sina hela kununua simu.
Hata ile kitochi.
Ya barabendi, lakini sometime mnala ukamati saa nini nikaitupa mioko. Nikabakia sema zilivyotoka simu ndo na mimi kama ameniletea mimi. Ndo nashukuru hadi nyinyi mmeniita hapa kwa sababu ya simu watu credit.
Simu. Kwa hivyo chukua hii zako simu.
Ndio hii nikaanza kubaruza baruza sasa. Ni baruzo. Ni baruzi sio unajua?
Najua ni
Kama hapa ninavyokuongea ndo nakubaruzia. Ndo basi hadi sasa hivi ndo hadi nyinyi mnaniita na wengine na wengine. Maisha yanaendelea. Kwa kweli nashukuru watu credit.
simu. Baada ya kuchukua simu, ulijisikiaje siku ya kwanza kushika simu ukiwa mtu mzima tu?
Kulala kwanza. Nilisimama mpaka asubuhi. Napiga picha hadi kwenye neti nimelala. Kweli serious eh? Yaani niliona kama nimepata roho si nini. Haikuwa nayo. Yaani nilikesha kwa kweli, nilikesha.
Okay. Mama Shea, mimi natamani kufahamu siri ya ngozi yako, unatumia mafuta gani?
Usoni kwangu nimebabuka, umeniona? Niliweka kwanza, kwanza siku ya kwanza nataka niwe mweupe niwe kama Mwarabu. Ila mimi mweusi, sio na mikono.
Ilikuwaje? Ni kama mimi tu.
Mimi mweusi, wewe unasubiri. Hebu angalia mkono.
Kweli? Kwa kweli mimi nasubiri.
Sasa miguu sikufunulii.
Ni hatari.
Hii kama usiku. Watu kana pia mweupe, mtu ukimuuliza umepaka nini?
Anakudanganya.
Mtu wa kwanza kanambia nimepaka dawa madoa. Nimechanganya na losheni.
Losheni ambayo niweke na vidonge 10. Kama na mafuta taa ikiwezekana niweke kidogo.
Akawa anakuambia mtu anakushauri.
Kweli nikachukua nikaweka, nikababuka kwa buruda.
Umeweka nini na nini?
Nimeweka jiki, dawa madoa na mafuta taa kidogo.
Usoni.
Nitapaka mwili mzima lakini usoni ndo sehemu ambayo ya kwanza kuumia. Nikaoza, namshukuru Buruda. Kwa Buruda serious wallahi tena. Nikaenda kwa Buruda nikatibiwa ngozi. Nilikuwa nikikaa hivi yani uso unafinya, unawamba kama ukuta huo. Mpaka nichukue mafuta nazi nipakae, nikae masaa mawili ndo kidogo najiona mtu. Au nichukue isula nitie kwenye ndoo ya maji. Maji ya baridi ninunue barafu niweke nitie isula yote.
Unaingiza
Ndio kidogo, yani kidogo.
Unapata nafuu.
Yakikauka yale maji kazi inaanza. Basi nikapita pita, wakaniita wadada moja hivi hapo Kariakoo wanauza vipodozi vya kupoa. Nikawabaluzie na waliniona mtandaoni nimeiva usoni.
Umeiva usoni.
Hapo ndo dawa nishamaliza. Ngozi kuja kukubali ujue kidogo kidogo sana. Yaani hadi wananiita wao mimi ndo najiona nimepona.
Okay.
Ila wao ndo mimi wananionea huruma. Nilipoenda kaambia Masha tumekuita. Kwanza utangazie vipodozi vyetu. Vipodozi vyetu sisi sio vya kutakatisha. Vya kutibia watu walioumia na ngozi. Wapo mpaka nikaongea na Dunia Taduru. Ipo mtandaoni. Na vipodozi kabisa nimevishika. Wakasema haya na wewe tutakupa vipodozi. Wakanipa vipodozi kama 200,000. Wakaniambia usipake losheni ya aina yoyote. Koga. Ukishamaliza kukoga, tena hata sabuni usipakaze usoni. Ukimaliza kukoga, unachukua chubui unapaka asubuhi. Usiende kokote, ukae sehemu ya baridi, yani usiende juani. Ukienda juani ndio utakuwa ngozi kama mara kwanza. Kweli ikifika asubuhi nakoga napaka ile sabuni, ikifika kama saa 4 kitu kama hicho na nawa ule uso tena. Kuna nyingine napaka. Hiyo napaka sasa nitembee kokote. Usiku nayo nikoge nipake nyingine, yani kutwa kama dozi ya vidonge sasa. Ndo natibia ngozi. Ndo ngozi yangu mpaka sasa hivi unaniona hapa sijapaka chochote. Sijapaka hata makeup. Ndo ngozi yangu unavyoiona. Basi nikaenda kwa mdada huyu ambaye kanibaluzia hapo, umeona hapo? Umeona alonipodoa?
Nimemuona umependeza vibaya mno.
Anaitwa Mary Saluni Kijichi. Mary na yeye nilipoenda kumbaluzia akanipima ngozi.
Anasema ya kupima ngozi.
Maana aliniambia mama Shea inabidi nikupime ngozi. Kwa hiyo akanipima ngozi, akajua ngozi yangu ya aina gani. Akaniambia ngozi yako ya mtoto mng'aa. Yaani mtoto mng'aa anazaliwa leo. Ile ngozi yake si unajua ilivyo? Ndio sura yangu mimi. Sasa ukipaka mama wawili, ukiweka mama Shea mpaka nasema wawili tena. Ukipakaa tena hizi ndude zingine ndio wewe unapoungua. Ngozi yako haitaki shida. Yaani ikiwezekana ni mafuta nazi tu. Paka ishi duniani. Lakini sasa na mimi ndio sitaki. Nataka na mimi niwe mtu wa mjini.
Ung'ae.
Ndio ninapozulika mawani. Si unaona kwa mbali? Au yaoni?
Naona.
Unaona?
Naona.
Ndio nakuwa sinogi.
Sawa.
Alokuwa hajawahi kupaka, mwacha aingie kingi kama niloingia mimi. Kwani mimi sina hata ushauri.
Hauna ushauri mzuri.
Mimi mwenyewe nilivyokuwa nawauliza watu bwana naomba nipake double kiki.
Wanakudanganya.
Kwani mimi sio mtu?
Walikuwa wanakudanganya.
Waache na wao wabaruzike uso wao.
Wewe huna haja ya kuwashauri wala nini.
Na mimi nalipiza.
Mama Shea, tumeona mtandaoni ukiomba meno, sio usaidiwe meno, ulikuwaje?
Meno sina kama unavyoniona hivi.
Hauna meno.
Unayaona mapengo?
Yamekuwaje meno?
Umeyaona kwanza nikufunulie?
Nimeona, funua waone watazamaji wa Kasako.
Meno sina, yananisumbua. Na watu wananisakama sana mtandaoni, mipengo, nachukia.
Yaani unachukia.
Naumia. Na ndio maana siku ile alonichamba huyo mtu yuko Mtwara yeye mwenyewe. Si nikwambie, yeye mwenyewe kanyata huyo. Mbona nimtumia message?
Kanyata yeye.
Nikamwambia hivyo wewe na mimi tukitokea mbele nani anaolewa?
Unamfahamu?
Jamani ningemjua kazi anayo. Anakaa Mtwara.
Ah, kwa kamjibu vibaya.
Yaani nimeingia kwenye akaunti yake.
Anakusema wewe mipengo.
Nimeona mipengo ile. Si unajua wengine hawezi kukupenda wote.
Kweli.
Simjui anijui. Kusema baba nimegombana naye.
Na mimi nimeiona hiyo comment hiyo ya mipengo.
Kwa maana yeye ndo aloniambia mimi mipengo. Sijui umenielewa, mpaka hasira yangu ndo nikaomba meno.
Uko unaomba kwa
Sio tu yeye, baada ya kuanza yeye wengine wananitafuta sasa. Baada yeye na wengine wananichokoza. Unajitia superstar unamiliki mapengo. Wewe superstar unye mipengo. Ushajua TikTok watu wagomvi.
Wagomvi sana. Kuna unaweza kupigana.
Nilikuwa nabwata nao mpaka mishipa shingo inanisimama. Kuna mtu akaniambia wewe wajui hao. Hao wanalaana.
Watu wa TikTok
TikTok wanalaana, maana nilikuwa naanza kuwachamba sasa. Unajua kichambo? Nikiwachamba hadi nakunywa maji. Kuna mtu akaniambia hebu tulia mama Shea. Kwa nini unabwata nini wewe? Nikama nabwata ananiambia mimi mapengo. Sasa wewe TikTok utachamba ngapi mama Shea?
Kuhusiana na mapengo.
Kweli basi alipoanza mwingine juzi, mwingine kanichamba leo asubuhi.
Ukasema mlima, ukasema na mimi.
Mtu ajitia superstar anaitwa kubaruza na mipengo. Nikaona siwajibu nyinyi.
Na nyamaza tu.
Nitachofanya hapa mimi naomba msaada meno basi. Kwa Tanzania ananisikia ananiona, nataka meno.
Nikaona wanasema Watanzania na mnataka meno.
Nilipata hasira hadi nimelia, hujaniona?
Ah, sijakuona Nimekuona ukilia unaomba meno.
Kuna viklipu vitatu, kimoja nimelia, kimoja nimebauza, kimoja nikagia maneno mabaya. Maneno mabaya wanaonichamba, unaambia mapengo. Wengine hawaniambii. Kwa nisikia hapa naomba mpene meno jamani, msaidie meno.
Hata yale meno.
Sinaweza kupata msaada?
Wanaweza kukusaidia, unaomba omba wa Tanzania.
Yoyote, meno yoyote, hata kiwa ya bati.
Omba. Unataka meno.
Mradi niwabaruzie.
Mwambie ndo wapi?
Naomba meno ndugu zangu wa Tanzania mnisaidie, Waislamu, Wakristo, naomba mnisaidie meno wa Tanzania wote. Shida yangu meno nachambwa. Kwani wao hawajui kama mimi meno Mungu ndo anitoa?
Unachambwa kisha ni Mungu anayetoa meno.
Kwani mimi nimeyapiga ngumi ya kutoka? Mimi meno anatoka tu yenyewe.
Kweli?
Yaani yote ananiuma.
Sasa unaposema hivyo si unaposema kwa sababu gani mtu una changamoto Mama Shea?
Unajua mtu mwingine utakuta malazi tu na anakuchamba. Unaomba msaada unaumwa, lakini mtu anakuchamba.
Maradhi kweli.
Izime kaka, hao washaanza watu wa mikopo wananidai. Wazimie simu hiyo, kausha damu hao.
Nikausha damu eh?
Au kausha damu ashakuja nyumbani hajanikuta.
Unakopa. Zima zima.
Maisha yangu magumu kaka kino changu.
Mama Shea anakuambia zima simu yake mikopo hiyo.
Zima hao watakuja kunifuata huku huku studio hao. Wanalamani kabisa.
Kweli?
Kumbe wanakuja wananifuata mimi hadi kwenye shughuli.
Wewe mkopo gani tena Mama Shea?
Huo hapo mkopo huo kausha damu hiyo.
Umekopa shilingi ngapi?
Hiyo nilikopaga 70,000 tu, nilikuwa na shida 70,000 kwa laki na.
Mbona wanakupigia simu vibaya mno?
Sio simu hadi nakonda ni mifupa imesimama hii kama miba.
Kuona na kuona.
Na mimi kibonge kama wewe.
Kweli?
Aya.
Kweli ni mikopo hiyo.
Ndio sishindi hadi nyumbani mimi.
Kweli wanapiga tena kweli ndio hao wao.
Na hiyo simu haizimiki ngo, si imerogwa na nani hiyo?
Kweli?
Haizimiki hiyo. Na leo watu wa credit nitaka niwaambie haizimiki simu.
Kwa nini?
Wallahi sijui.
Wangeambia watu credit wakusaidie.
Wote wanapozima naendelea kuwaka hivyo hivyo. Basi ndio hivyo maisha yetu Uswahilini.
Kwa hiyo umekopa 70,000 ndio anakupigia hapa.
Nilikuwa na shida.
Kwa mikopo Mama Shea umeanza kukopa lini?
Nimekopa. Tangu Asmani Kweusi.
Tangu Usman Kosi.
Asmani Kweusi ni mbali hajulikani muda mrefu.
Zamani mbali zamani haijulikani. Lakini umefaidika nayo.
Nashukuru nimenunua kabati milango minne. Hadi Wasafi niliwaambia milango minne. Nimelitoa mtandaoni. Kwani wewe uingie TikTok?
Nimeona.
Mimi wasiri yangu mbona upo wote? Aya. Mpaka biadi mboga na upika mimi naitwa mtandaoni. Leo nimepika choroko. Juzi ndo zilikuja nikawaonesha Tanzania choroko nisaidie nyama. Leo ndo wanibaruzia nyama tu credit wameninunulia.
Balaa.
Kwa zile choroko nikazimwaga tena. Hakuna siku ya ngapi leo hadi zinaniota masikioni niendelee kuzira tu.
Ukazimwaga tena. Mama Shea naona
Choroko zinaota zile. Ukizira sana zinakuota. Kwani nimeachana nayo.
Sawa, na kwenye shughuli huwa unatunza.
Uongo zambi, mimi maisha yangu magumu kaka una changu. Sitaki kuongopa maana atanichamba wananiona kwa Tanzania.
Wanakuona.
Mimi maisha yangu magumu.
Kama kiuno chako.
Yaani kigumu hata kiuno kinasubiri. Kwa kutunzana inatakiwa hii sasa mpa. Amini ninachokwambieni. Kutunzana, nani niona hapa anajua mambo ya kutunzana. Maana kutunzana mtu anapokutunza leo laki. Ukikaa kama miezi mitatu, sheria ya kutunzana ukae miezi mitatu. Yaani nikikupa wewe laki leo, baada ya miezi mitatu na mimi naweka jambo langu makusudi tu.
Makusudi ni kukomoe.
Mtoto kaota kipele naweka shughuli. Kusudi wewe uniletee nini? Hela yangu. Sasa mimi ushanipa, nishakupo sina. Nakupa nini wewe? Na sasa hivi watu wanazalilishana.
Ndio hapo ugomvi unaanza.
Unafuatwa na tarumbeta hapo barazani, kama mmeo yupo ndo utaachwa siku hiyo. Kinda linachimbiwa hapo barazani kwako, linachezwa, watu wanataka mtunzo wao.
Mtoto wao.
Washakuona kwenye shughuli hujaenda kule.
Na mtoto ana kipele kimeshaota na shughuli ndio kimeshafunga mdomo.
Sikishaika jambo hujaenda, kinachojiri.
Ndio ugomvi.
We kwetu utafurahia mbona wewe? Unaachwa mchana jua linawaka. Kinda linawekwa hapo, mmeo kalala ndani. Akiamka watu wanajisakata anataka hela yao. Mwanamume atakubali? Ndio mimi naogopa sasa, ndio sitaki sasa. Ndio sitaki nikute. Kwa mtu akinipigia simu mama shangu ya kukutunza namwambia tulia, labda unipe bure. Au la unipe, sitaki nyingi, unipe 50,000. Imezidi laki. Na siku umefika shughuli yako, sijaja kukupa, sitaki unifuate. Maana mimi Mungu sio mjomba wangu. Kusema atanipa siku zote. Ehe, lakini ile kama wanavyotunzana wenzangu mimi sina uwezo.
Na kwenye shughuli tunayaona.
Madhaliliko nyinyi mnaona madhaliliko hadi TikTok. Hata koma huyo. Tunamkunguta. Kesi hadi zinaenda polisi za kulipana, za kutunzana.
Yes.
Mimi nataka sasa habari hizo. Aka.
Na kwa wiki unakuwa na shughuli ngapi Mama Shea?
Mimi shughuli kila siku, leo na shughuli usiku.
Kila siku. Ya usiku ni hanani tena.
Shughuli ya usiku anaitwa Mama Zakia.
Mume wako kukataza.
Mume kashaongea kachoka.
Kukuacha?
Hawezi kuniacha hapa mimi. Hajanipa talaka. Ananiacha naanzaje labda? Ha, subutu yake. Labda nimwache yeye.
Hey, siri, tupe siri.
Sijaachwa. Sijaachwa ila mume kasafiri kidogo yuko ndo kama nilivyokuambia nalima korosho Newala. Haya na mikorosho Newala kule kaachiwa achiwa na familia.
Mama Shea kama Mama Shea, hakuna achiki mtu.
Ndo analima lima. Ila akanambia hata mimi mikorosho nikimaliza kulima sirudi mpaka shughuli ziishe. Nikamwambia na wewe mpaka shamba liame.
Haya, poa.
Na mshakuzoea hana hata shida.
Hadi sasa hivi keshazoea babu we. Keshazoea.
Kwa kesho asubuhi tena kuna shughuli nyingine kesho.
Kesho asubuhi kuna hakika ya mtoto, usiku tuko kumbini.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.